Jumatano hii ya tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2021, website ya Forbes.com imetoa orodha ya wanamichezo 10 walioingiza fedha nyingi zaidi kwa mwaka huu 2021, ambao wanaita The World's 10 Highest Paid Athletes, ambapo kuna wachezaji wa basketball, soka, football na tennis pia ambao wameingia katika orodha hii hapa. Tuanze kuiangalia hii orodha. Wanasema kwamba ni orodha ambayo imekuja katika kipindi ambacho ni cha janga la corona, kwa sababu kama ambavyo unafahamu kwamba michezo mingi imeathirika vibaya mno kutokana na kwamba watu hawaendi katika kutazama michezo, kwenda viwanjani na vitu kama hivyo. Lakini bado pamoja na janga hili, hawa jamaa 10 wameingiza mkwanja mrefu zaidi. And cha kushangaza zaidi ni aliyekamata nafasi ya kwanza. Mimi mwenyewe niko na mshangao kweli kuona kwamba Conor McGregor ndio ambaye ameongoza kwa mwaka huu 2021 kwa kuingiza mkwanja mrefu zaidi. Conor McGregor ni mchezaji wa mixed martial arts MMA, na amefahamika zaidi kwenye UFC, japo katika pambano lake la Januari mwaka huu alibondwa na Dustin Poirier, lakini haimaanishi kwamba haikumuingizia fedha nyingi sana. Aliweza kuchukua kiasi cha dola milioni 22 katika mchezo huo. Unaona? Na vile vile ameingiza fedha nyingi kwa biashara mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya. Ukijumlisha endorsements pamoja na vitu vingine, ameweza kuingiza kiasi hiki cha fedha ambacho ni dola milioni 180, na hivyo kumfanya kuwa mchezaji kwa mujibu wa Forbes aliyeingiza mkwanja mrefu zaidi kwa mwaka huu 2021, na ni raia wa Ireland. Amekuwa maarufu sana katika mchezo huu wa MMA, Mixed Martial Art. Alafu nafasi ya pili inamwendea Lionel Messi, mchezaji wa Barcelona ambaye ameingiza kiasi cha dola milioni 130 na hivyo kuingia katika nafasi ya pili katika wachezaji walioingiza mkwanja mrefu zaidi mwaka huu 2021. Na hapo ameorodhesha kabisa, ameingiza dola 97 milioni uwanjani, on the field, kwa maana ya pesa ambayo imetokana na soka, lakini nje ya uwanja ameingiza dola milioni 33. Yeye fedha nyingi ameingiza vile vile ukitoa pesa ambayo analipwa na Barcelona, lakini vile vile kupitia matangazo mbalimbali, ana mkataba wa maisha na Adidas, lakini vile vile amepata mchongo mwingine wa nguo za Jenny Hilfiger ambaye ni dada yake na designer maarufu sana wa nguo za Tommy Hilfiger. Kwa hiyo ni miongoni mwa biashara ambazo zimemuingizia mkwanja mrefu zaidi Lionel Messi. Nafasi ya tatu imekamatwa na hasimu wake kimichezo Cristiano Ronaldo, mchezaji wa Ureno lakini vile vile akichezea Juventus ya Italia. Yeye amekamata nafasi ya tatu kwa kuingiza kiasi cha dola milioni 120. Milioni 70 ameingiza uwanjani, on the field, alafu milioni 50 ni nje ya uwanja. Kile ambacho amekifanya mwaka huu, ama rekodi ambayo amefanya mwaka huu, ni kwamba huyu jamaa amekuwa mtu wa kwanza duniani kufikisha followers milioni 500 kupitia Facebook, Instagram na Twitter. Na vile vile amekuwa mchezaji ambaye amefunga magoli mengi zaidi katika mashindano yote, ambapo amefunga magoli 770 na hivyo kuwa amemzidi legend wa soka wa Brazil Pele. Hii ni rekodi ambayo hata Pele mwenyewe aliitambua na kuandika ujumbe uliovutia sana kwa Ronaldo. Kuhusu fedha, mchezaji huyo mwenye miaka 36 anaingiza fedha nyingi sana kwa mkataba wake wa miaka 4 ambao uta expire 2022 na Juventus, ambapo anaingiza takriban dola milioni 64 kila mwaka kupitia mkataba huo. Lakini ana mkataba wa maisha na Nike, na vile vile wajua kwamba ana brand yake ya CR7, kuna nguo mbalimbali kama vile boxer, vitu vingi sana ambavyo huwa anavitoa kupitia hiyo brand yake. Lakini vile vile matangazo, unajua kwamba yeye ndo anachaji fedha nyingi sana kupost tangazo moja ya Instagram, so anaingiza fedha nyingi pia kupitia social media na matangazo mbalimbali anayoyafanya. Nafasi ya 4 imekamatwa na mchezaji wa American football anaitwa Dak Prescott.
Huyu ni Marekani na ameingiza fedha nyingi sana kupitia mchezo wake, ambapo kwa mkataba na timu yake anaingiza karibu milioni 66, na hii milioni 66 imetokana na kuongeza, ni kama bonus ambayo ipo kwa mkataba wake ambao ni wa milioni 160 wa miaka 4. Kwa hiyo hiyo ikawa kama ni bonus na imeongeza zaidi. Lakini vile vile kwa upande wa kwenye field ameingiza milioni 97, alafu nje ya uwanja ameingiza dola milioni 10. Kwa hiyo anaingiza fedha nyingi zaidi kwa kile ambacho analipwa na timu yake ya Cowboys. Nafasi ya tano imekamatwa na mchezaji wa kikapu wa Lakers, timu hii ya nchini Marekani, LeBron James, ambaye ameingiza dola milioni 96.5 na hivyo kukamata nafasi hiyo. Fedha nyingi zaidi LeBron James ameingiza nje ya uwanja, ambapo nje ya uwanja ameingiza dola milioni 65, ndani ya uwanja ni dola milioni 31. So mikataba yake ni pamoja na Pepsi, na hii ni baada ya kuondoka Coca-Cola ambao amefanya nao kazi kwa muda mrefu sana. Lakini vile vile ana hisa katika kampuni ya Fenway Sports Group ambayo inamiliki timu kama Boston Red Sox, Liverpool pamoja na Roush Fenway Racing. Kwa hiyo pesa za hisa hizi katika hizi club, imagine Liverpool katika hiyo club pia ana hisa mle ndani. So anaingiza fedha nyingi zaidi nje ya uwanja na kumfanya mwaka huu kuwa katika nafasi hiyo tano. Nafasi ya sita imekamatwa na mshambuliaji wa Brazil ambaye anaichezea PSG ya nchini Ufaransa, Neymar. Yeye ameingiza fedha nyingi zaidi uwanjani kwa pesa ambazo anazipata uwanjani ambazo ni dola milioni 76, alafu nje ya uwanja ameingiza dola milioni 19. Well, amekuwa mchezaji ambaye jumla ya followers ambao wanao katika mitandao ya Facebook, Instagram na Twitter imefika milioni 282 na kumfanya kuwa mtu ambaye ana followers wengi zaidi nyuma ya wa kwanza ambaye ni Cristiano Ronaldo na wa pili ni Lionel Messi. Fedha nyingi pia ameziingiza kupitia mkataba wake na Nike na vile vile kupitia ubalozi wake wa Puma na vile vile endorsements zingine kama games na vitu kama hivyo. Nafasi ya saba inakamatwa na mchezaji wa tennis Roger Federer, raia wa Switzerland. Tennis kwa kweli kwa muda mrefu sana ni mchezo ambao umemuingizia fedha nyingi sana. Sasa cha ajabu yeye katika tennis mwaka huu 2021, pengine ni kutokana na kuwa ameumia goti, kwa hiyo hajacheza sana mwaka jana, na hivyo basi kutokana na hili ni kwamba katika hiki kiasi chote alichoingiza, chote ameingiza kupitia endorsements na matangazo mbalimbali, na kwa mfano kama brands za Rolex, Credit Suisse pamoja na Uniqlo, makampuni ambayo yanamdhamini. Kwa hiyo ameingiza pesa zake zote kupitia endorsement deals. Yeye hata kama asipocheza tennis bado anaingiza mkwanja mrefu sana. Nimependa sana hii kutoka kwa Roger Federer kwamba kumbe anaweza akawa anafanya mambo yake tu, lakini pesa zinaingia kama kawaida. Sio lazima aingie uwanjani kucheza. Halafu nafasi ya 8 imekamatwa na Lewis Hamilton, ni dereva huyo wa Formula 1 na ni raia wa Uingereza. Yeye amekuwa akifanya hizi racing na gari za Mercedes. Amekuwa mshindi wa 6 katika misimu 7. Hiyo imemfanya aingize fedha nyingi sana, lakini vile vile kupata pesa kupitia makampuni mbalimbali ambayo yanamdhamini, kwa mfano Tommy Hilfiger, Monster Energy pamoja na Puma. Kwa uwanjani ameingiza dola milioni 70, alafu nje ya uwanja ameingiza dola milioni 12. Kwa hiyo kwa kushiriki zaidi kwenye mashindano ya magari, basi hiyo ndio imemuingizia fedha nyingi zaidi bwana Lewis Hamilton. Nafasi ya 9 imekamatwa na mchezaji wa American football Tom Brady, ni quarterback, umri wake ni miaka 43. Ndani ya uwanja ameingiza milioni 45, alafu nje ya uwanja ameingiza dola milioni 31, na ameshinda finali za American football ama Super Bowl mara 7. So you can imagine ni kiasi gani ambacho anakiingiza. Lakini pia anaingiza mkwanja kupitia makampuni mbalimbali ambayo anamdhamini, lakini pia yeye kama mfanyabiashara ameanzisha kampuni ya filamu ambayo vile vile bila shaka itamuongezea mkwanja mrefu zaidi. Na huyu Tom Brady anachezea timu ya football ambayo inaitwa Tampa Bay Buccaneers, ambayo ni noma kweli katika American football.
Nafasi ya mwisho, nafasi ya 10, imekamata na mchezaji wa basketball Marekani Kevin Durant ambaye yeye ameingiza dola milioni 75. Uwanjani ameingiza dola milioni 31, halafu nje ya uwanja dola milioni 44, na anachezea timu ya kikapu ya Brooklyn Nets. Na pamoja na kwamba amekuwa akiumizwa na majeraha, lakini bado ameweza kuingiza fedha nyingi sana. Na vile vile yupo katika filamu, kwa mfano amekuwa ni executive producer wa filamu ya Two Distant Strangers. Mwezi uliopita imechukua tuzo ya Oscar kipengele cha Best Live Action Short Film. Mkwanja wake anaoingiza vile vile kupitia endorsement kutokana na makampuni mbalimbali. So hii ndio list ambayo Forbes wameitoa mwaka huu, wameitoa jana by the way, Jumatano ya tarehe 12 mwezi wa 5, orodha ya wachezaji duniani ambao wameingiza pesa nyingi zaidi mwaka huu 2021. Alafu huku chini wanaandika methodology, wanatumia njia gani kupata hizi statistics. So wanasema kwamba wanatumia pesa ambazo wanalipwa kama zawadi, mshahara au na bonus vile vile ambazo zimetolewa. Makusanyo haya ni kuanzia Mei 1 mwaka jana mpaka Mei 1 mwaka huu 2021. Ndio wanauhesabu hivyo mwaka. Kwa hiyo wanakusanya kuanzia Mei iliyopita alafu mpaka Mei mosi mwaka huu, then ndio wanahesabu kama mwaka. Kwa hiyo wakitaka kuhesabu vile vile ya inayokuja ni kwamba sasa hivi wanaanza kuhesabu ya mwaka unaokuja. Ikifika Mei watataja sasa 2022. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.